Ina watu.
Nalinga kamza mpili na Yanga ina watu.
Nalinga kamze mpili na Yanga ina watu.
Nalinga kamza mpili na Yanga ina watu.
Duru ya pili.
Azamu ana nizamu kamshika chuchu mai wetu.
Azamu ana nidhamu kashika chuchu mai wetu.
Azamu ana nizamu kamshika chuchu mai wetu.
Azamu ana nidhamu kashika chuchu mai wetu.
Tabulele. Tabulele. Twende.
Duru ya pili imeanza. Urejeo wa nyota wenu mliokuwa mmewamisi umeuona. Young Africans, mtazamo wako unaanza vipi kwenye duru hii?
Duru la raundi ya pili limeanza kama ambavyo lilianza la raundi ya kwanza. Ni kwamba tulitangaza vipigo vitakuwa tunavishusha kwa wale ambao walikula chuma nyingi nyingi. Ambaye anajijua amekula goli 5 atapunguziwa kipigo kufikia kwenye goli 3. Kwa hiyo tumepunguza idadi ya magoli kwa sababu tunataka tuwe tunajumlisha goli za nyumbani na ugenini. Ukizijumlisha zinafika ngapi? Raundi ya kwanza KMC kala 5, raundi ya pili kala 3, jumla 8. Jumla hiyo ndio Yanga mzee baba. Unavyoona raundi ya kwanza tumekamilisha na pointi 40 ambazo hazijawahi kufikishwa na klabu yoyote ndani ya miaka zaidi ya 20. Kufikisha kwa raundi ya kwanza pointi 40. Kwa hiyo msimu huu tuko vizuri kweli kweli, na wapinzani wetu kila tukiwaangalia tunaona kabisa wameshakata tamaa, hawana furaha, hawana raha ambazo sisi wananchi tunazipata.
Mpinzani wako huyu hapa alishawahi kusema Young Africans alipokaa juu huenda amehuzunika sana asitoke tena pale juu. Kauli yake inaashiria nini? Kukashindwa au ni vipi?
Kauli yake inaashiria kwamba anajua giant wa mpira wa nchi hii, kwamba Yanga akishakaa juu huwa ni milele forever, kwa sababu Yanga ndio bingwa mara nyingi nchi hii, bingwa mara 29. Kwa hiyo wewe kama mtu amechukua bingwa mara 29 akishakaa juu yako, huyo huwezi kumshusha kwa sababu anautaka ubingwa mara 30. Nani mwana Yanga mpaka sasa hivi hataki ubingwa wa 30, wakati tukichukua hii mara ya tatu kombe linabaki Jangwani? Kwa hiyo huyo anaelewa, na ndio maana anakwambia kabisa Yanga akikaa pale juu, yeye kwake anakosa amani, anakosa raha. Pointi 7 nyuma ya mpinzani wetu, na bado ana alama zetu 3, 10. Bana, ubingwa wa msimu sisi hatuna mpinzani. Hawa ambao wako nafasi ya pili na ya tatu ndio ambao wanagombania nafasi ya pili, kwa sababu utofauti wake yeye na jirani yake Azam FC ni utofauti wa pointi 2. Sasa pointi 2 na mtu ambaye ametofautiana naye pointi 7, yani huwezi kuanza kuwafananisha. Kwa sisi tuko peke yetu na wanagombania na Azam nafasi ya pili.
Ni muda sahihi wa kumpa ufalme wa Jamhuri Mudathir Yahya Abbas au aendelee kubaki mfalme wa Chamazi?
Yani Mudathir anaitwa greatest of Zanzibar. Yani yule ni mkubwa wa wakubwa wa Zanzibari.
Fe yumo moyo.
Wamecheza mpira watu wengi sana Zanzibar. Wakaitwa wengine the great, wakaitwa sijui huyu Zanzibar sijui ni Zanzibar finest. Huyu ni greatest wa Zanzibar. Mudathir Yahya basi goli 2 katika kiwango bora, man of the match katika mechi ya leo, lakini mwendelezo wake inawezekana kama mchezaji bora wa mwezi wa pili. Yani ana mwendelezo mzuri sana wa kiwango, na tunapoelekea kwenye mchezo wa Belouizdad, mchezo ambao unaenda kutoa maamuzi kwenye Champions League ya Afrika, tunategemea kiwango hiki aje kionyeshe kwenye mechi ya Champions League.
Huyu pia alitakiwa acheze kesho tarehe 18.
Kakimbia.
So bodi ya ligi imempelekea ratiba mbele.
Sio bodi ya ligi ndugu yangu hawa.
Bodi unanijibia. Bodi unanijibia. Hilo swali ni la kwangu.
Inawezekana muulize mwenyewe, lakini mimi ninachoamini ni kwamba kama walienda kucheza uwanja wa jeshini ambao unasimama kama unasalia maiti, hawa hawawezi kukubali kucheza uwanja ambao Yanga ametangulia kucheza. Muulize mwenyewe.